Unavuruga afya ya akili yako. Kinachozaliwa ndio hayo magonjwa, mapresha, sijui stress, vyote hivi vinatoka huko.
Depression.
Sonona na
Vidonda vya
Vyote
nini zote.
tumbo,
vinatokea huko. Kwa hiyo itatokea na madhaifu mengine ambayo mwili wako uliokuwa nayo yanaongezeka.
na mtu anaweza kuchanganyikiwa kweli.
Vizuri kabisa. Na sio mtu, wapo wengi na wanaonyesha hizo dalili. Kwa mfano, mtu anayeongea ovyo ovyo mambo ya mahusiano hata kwenye gari ya nyumbani kwake, unakutana yasema ovyo ovyo, ni dalili ya magonjwa ambayo yametoka kwenye mahusiano mabovu kwenye familia.
Mm. Eh.
Kwa hiyo sasa inawezekana hata jamii haijui mpeleke wapi. Kwa hiyo
Bwana Madulu, nataka utuambie kwa upande wako kitaalamu, tuambie unadhani ni vitu gani vinavyofanya mpaka mtu anaruhusu sasa mapenzi inampelekea kupata maradhi, vitu vinavyomfanya aviruhusu?
sio kosa linatokea mbali. Kwenye tunaongea mapenzi kitu kipana, inawezekana labda ya kifamilia au ya kawaida tu ya vijana, lakini makosa mengi yanaanzia kwenye uchaguzi, choice. Yaani watu tunafanya choice mbaya bila kujua matokeo yake itakuwaje. Yaani maisha yanapoanza, uhalisia unapotokea, shida inaanzia hapo. Kwa mfano, unapooa au kuolewa, unatakiwa uoe au kuolewa na akili, sio mwili. Sasa wengi wanaoa mwili, anajikuta anaishi na akili ambayo haipendi.
Do.
Oh, okay.
Du.
Rudia hapo kidogo. Rudia Bwana Madulu hapo.
Yale yale. Unapenda
Naomba urudie Bwana
Unanielewa?
mwili.
Madulu.
Yaani kwa mfano kama mwanaume amesukumwa na macho, akatumia hiyo vibaya, kama anaoa mwili, anaoa akili ambayo haipendi ndani ya mwili anaopenda.
Ehe. Ehe. Wow.
Oh.
Sasa anaona hayo tayari wako kwenye maagano ya contract ya mkataba ya ndoa, na ni safari ya maisha ya kudumu. Sasa anagundua na miaka mitatu, anachofanya ni nini? Anaanza kuignore, kukataa. Lakini sheria inamzuia, kwa hiyo anatafuta nje kama anaweza. Kwa hiyo anatafuta nje. Tayari vurugu zinaanza, lakini chanzo ni choice, uchaguzi mbaya na kutokujua. Kwa mfano, wanawake wanatumia tendo la ndoa kutafuta mapenzi. Wanaume wanatumia mapenzi kutafuta tendo la ndoa.
Hem, tufafanulie hapo kidogo.
Tugagazulie hapo kidogo.
Yaani wanawake, kwa mfano, nitoe mfano labda ndio nitaeleweka vizuri. Mabinti wengi sana wamejikuta wakiingia kwenye matatizo ya kuumizwa kimapenzi kwa sababu ya hii hali. Mwanaume anatumia mapenzi kutafuta tendo la ndoa, anakuja kwako kwa mbinu zote na kukubembeleza, anakuambia atakupenda milele wakati yeye atakufa, na hata milele hiyo hata kuwepo. Na wewe sasa hutafikiria kwamba huu ni uongo.
Ndio.
Anakuambia hajalala wakati kasinzia mpaka saa 2, na wewe unakubali. Kwa sababu gani?
Siwezi kuishi bila wewe.
Yeye anatumia mapenzi kutafuta tendo la ndoa. Sasa wewe kwa sababu unadhani kwamba ukifanya naye tendo la ndoa ndio ataongeza mapenzi, matokeo yake inakuwa kinyume, unaumia.
Ada. Do.